Popote ulipo, uwezo wa Bwana uko hapa.
Wherever you are, the power of God is here.
Uwezo wa Bwana uko pale ulipo saa hii.
The power of God is where you are.
Unaposikia sauti hii, uwezo wa Bwana umefika hapo
As you listen to the sound of this voice, the presence of the Lord, for you to be healed.
ili upate kuponya. Utaponywa magonjwa yote.
You'll be healed all your disease.
Utaponywa magonjwa yote.
You'll be healed of all your disease.
Utaponywa kiuchumi.
You'll be healed financially.
Utaponywa kifamilia.
You'll be healed in family.
Ndoa yako itaponywa leo leo.
Your marriage will be healed today.
Nyumba yako itaponywa sasa hivi.
Your house will be healed right now.
Ninapoongea na unaposikia sauti hii, uwezo wa Bwana unatembea kuponya familia yako, kuponya nyumba yako, kuponya watoto wako, kuponya ndoa yako, kuponya biashara yako, kuponya duka lako, kuponya eneo lako la kazi, kuponya ofisi yako, kuharibu kila kilichofanyika kuharibu biashara yako.
As I speak, as you hear this sound, the presence of the Lord is working to heal your family, to heal your house, to heal your children, to heal your marriage, to heal your business, to heal your shop, to heal your area of work, to heal your office, destroy everything that is done.
Pokea uponyaji.
Receive healing.
Pokea uponyaji wa familia yako.
Receive healing of your family.
Pokea uponyaji wa ndoa yako.
Receive healing of your marriage.
Pokea uponyaji wa watoto wako.
Receive healing of your children.
Pokea uponyaji wa biashara yako.
Receive healing of your business.
Pokea uponyaji wa kazi yako.
Receive healing of your work.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Popote ulipo, saa hii unapona.
But wherever you are, this moment you'll be healed.
Saa hii unapokea muujiza.
This moment you receive your miracle.
Hata kama kuna kiungo kilikuwa kimeondoka,
Even if there were organ that was left,
saa hii ninapoongea kinarudi.
right now as I speak, it will be brought back.
Kinarudi kiungo kipya katika jina la Yesu.
A new organ will be brought back.
Hata kama kuna nguvu za mwili zilipotea, nguvu za kiume zilipotea, kizazi chako kilipotea, usisubiri wakati wa maombi.
Even if the power was left, your manhood will left. Your uterus. Do not wait for prayers.
Saa hii ninapoongea dakika hii, na unaposikia, unapoamini, kizazi chako kinarudi.
This moment as I speak, as you hear and believe, your uterus will be back.
Nguvu za kiume zinarudi, nguvu za uzazi zinarudi.
Your manhood will be back. Your power will be back.
Katika jina la Yesu pokea.
In the name of Jesus, receive.
Pigia Yesu makofi.
Clap your hands for Jesus.
Inua mikono, sema ninapokea, ninapokea, ninapokea.
Lift up your hands and say, I receive, I receive, I receive.